Akaanza kushusha nguo yake. Shusha nguo yake. Anaona aibu kutembea kwa watu ambao sasa kwa muda hawajamuona akiwa hivyo. Mpaka anageukia yule alikuwa anawahudumia, anamwambia bana, hakuna nguo zingine mnaweza kunipatia? Mnaona hii nguo mmenipa haina heshima. Akasema sasa mtu huyu kwa sababu amejielewa, huyu amepona kabisa. Mtafutie vitu na fedha na kila kitu, mfungie mzigo wake aende nyumbani. Huyu amepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine hao tauni, Mwembe, Bombolulu, Bamburi, hata hatamani kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Hajaona haya ya kwamba huyu mtu ako uchi, wakasema huyu mtu hajapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopokea Roho Mtakatifu wewe utajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utajielewa, na kama hujajielewa basi ujue Roho Mtakatifu alikuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajielewa kanisani? Amen. Jipigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatuumbia vitu ambavyo hatuoni kwa macho ya mwili, lakini tukiingia kiroho tunaona kwamba sisi ni watu wa maana, sisi si maskini tena, sisi si watu wa dunia, kuna mahali pengine tunaelekea. Kwa hivyo tukiingia katika ulimwengu wa kiroho tunaona sisi si watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mmoja Msamaria alikuwa ameenda kuchota maji na mtungi wake. Akaenda, alipofika pale wanapochota wanapahitaji kwani vitu kwa kisima, akaketi, akaweka mtungi wake, akafungua maji, akaanza kujaza. Hapo hapo akijaza, akaona mwanamume amemtokea. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke yule Msamaria hakuwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa ni mtu, yani ukichungulia stori yake, alikuwa inawezekana 80% alikuwa ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwona akaja, alikuwa ni Yesu, akaanza kumwongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, wakaanza kuzungumza. Ikafikia mahali kusoma hii story, Yesu anamuuliza, wewe uko na mume? Akamwambia hapana. Yesu akamwambia, umesema kweli, kwa sababu hata yule uko naye si wako. Akashtuka.